Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unayetumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Katika somo letu la mwendelezo wa maombi ya kukataa kuwa hasara, leo tunaingia kipengele kinachosema funguo ndani mwa maombi. Tumesoma Injili ya Yohana sura 21 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Biblia inasema Bwana Yesu akajidhihirisha tena kwa wanafunzi wake. Kwa lugha nyingine, hawa ni watu ambao walikuwa wanamwamini Yesu, lakini tayari wamo kwenye mkwamo. Wameenda kufanya kazi zao za mikono. Biblia inasema hawakupata kitu. Hawakupata walichokitarajia, hawakupata walichokitegemea, hawakupata kile ambacho waliwaza watakipata kutokana na ujuzi walionao. Kwa Biblia inasema wakakwama. Kwa lugha nyingine, walifanya kazi hasara iliyofungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa habari ya mitumbwi walikuwa na mtumbwi. Kwa habari ya nyavu walikuwa na nyavu. Kwa habari ya maji ziwani yalikuwepo. Kwa habari ya ujuzi wa kuvua walikuwa nao, na kwa habari ya jitihada za kuvua walikuwa nazo.
Lakini hapa neno ambalo nataka ulizingatie, unapotaka Mungu akuondoe kwenye hasara, jambo la kwanza muombe Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na ndoa hasara, unaweza ukawa na biashara hasara, unaweza ukawa na elimu hasara, unaweza ukawa na huduma hasara, kwa sababu ya Mungu kutokujidhihirisha kwenye maisha yako. Kwa maombi yetu siku ya leo, tunapotaka Mungu atufungue, hawezi kutufungua bila kujua anatufungua namna gani. Lazima tumwambie Bwana, tunaomba siku ya leo ujidhihirishe kwenye maisha yetu. Petro anawaambia wenzake, naenda kuvua samaki, na ndiyo kazi yake aliyokuwa anaijua, wala hakuwa na mashaka na muda na saa ya kuanza kuvua, alikuwa anavijua. Lakini Biblia inasema waziwazi kwamba siku ile hakupata kitu, alipata hasara. Siku ile atakapofika mbinguni, ukimwona Petro utamuuliza kwamba baada ya kuenda kuvua na ukupata kitu ulianza kuomba maombi gani? Lakini automatically ukisoma hapa unaona Biblia inasema Yesu akajidhihirisha, maana yake akajifunua kwa upya katika maisha ya kina Petro. Kwa Mungu akitaka kuondoa kwenye hasara, aangalii historia yako ya jana, bali anaangalia neno lake la leo apate kulitimiza kwenye maisha yako. Inawezekana jana ulikwama, inawezekana juzi ulikwama, lakini leo natangaza iko neema Mungu anakwenda kuiachilia upya kwa ajili yako, ili usiendelee kuwa mtu wa hasara, bali uwe mtu faida. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mahali hapa tunaona Bwana akajidhihirisha, akamwambia Petro, mna chochote? Akamwambia mzee, hatuna. Akamwambia sasa wanangu, nawafundisha. Zaburi 32 mstari wa 8. Bwana anasema nitakufundisha njia. Wewe unayepata hasara, wewe unayeharibikiwa, wewe uliye na mkwamo, wewe uliye na shida, Mungu anasema nitakufundisha njia. Isaya 48:17 anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili wewe upate faida, sio hasara. Kwa wana wa Mungu tuna maisha fulani ambayo tusipochangamka kiroho hatuendi kokote. Watu hawa kina Petro hawakuwa na dhambi. Ni watu waliojaa nguvu za Roho, ni watu ambao wametembea na Yesu kwa imani, lakini wanaona maisha yao wanapata hasara. Kwa nini? Ukisahau kumwambia Mungu ajidhihirishe kwako. Niliwaeleza wiki iliyopita, Mungu ni mwema, ukiomba ulinzi hata kama uko jela Mungu atakulinda. Ni mwaminifu wake. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 22, Petro alilindwa akiwa ndani ya gereza, ni uchaguzi. Lakini Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16:16 nenda mpaka 22, walikataa kulindwa ndani ya gereza, wakaimba, wakaomba, Mungu akawatoa ndani ya gereza. Rudia, Mungu anaweza kulinda ukiwa ndani ya gereza. Ukiamua kumuomba ulinzi, Mungu nilinde, atakulinda. Kwa ushahidi wa maandiko ni Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22, Petro akalindwa ndani ya gereza. Ukienda Mwanzo wa 41, Yusuf akalindwa ndani ya gereza. Biblia inasema Bwana alikuwa na Yusufu ndani ya gereza. Kwa pale ulipochagua we mwenyewe kukaa, Mungu ni mwaminifu, atakufuata pale pale kukuhudumia. Ukichagua maisha yako ni ya ugonjwa, we ugua. Ukichagua maisha yako ni ya umaskini, endelea kugonga ulimbo. Ukichagua maisha yako ni ya kufa kufa, endelea kufa, tutakuimbia na nyimbo. Bwana hatakupa kile ambacho ukihitaji. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Mungu hatakupa kile usichokihitaji. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa kile unachokitaka. Ukikiomba Mungu atakupa. Ukinyamaza utapata kunyamaza kwako. Kwa mahali hapa kina Petro, Yesu anajidhihirisha kwao. Maana yake anakwenda kushughulika na mkwamo wao. Anaingia kwenye mkwamo, anashughulika na mkwamo, anaingia kwenye mkwamo, anashughulika na mkwamo ili kuondoa mkwamo. Na leo Bwana ataingia kwenye mkwamo wako, ataondoa mkwamo wako. Hautaondoka na mikwamo kwa sababu Yesu anaondoa mikwamo. Mwambie Bwana kwenye ibada ya leo, naomba ujidhihirishe. Kwa Bwana alipojidhihirisha akamwambia akina Petro, sasa mlikuwa mnatupa jarife kushoto, sasa naomba mtupe kulia. Maana yake akawaonyesha njia wapi samaki wanapatikana. Walipoweka pale sawa sawa na neno la Bwana, Biblia inasema samaki mchana peupe waliingia ndani ya nyavu. Kwa nini? Chombo kiliombewa, mradi uliombewa, nyavu ziliombewa, Petro aliombewa, akawa full upako, full anointing, akawa na uwepo wa Mungu kwenye kazi yake. Na Mungu akikupaka mafuta, Biblia inasema mengi mengi yaliyokuwa yamekufunga, kama kuna nila zinakwenda kukatika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hapa tunapoomba tunamwambia Mungu, tunaomba utufungue kwenye nini? Tunapojifunza habari ya ufunguo, ufunguo wa nini? Usije kaomba maombi ya jumla jumla. Hapa unaomba kwa lengo. Baba, naomba nifungue. Twende Injili ya Marko sura ya 5. Kuna mwanamke mmoja aliyeteseka muda wa miaka 18. Huyu mama aliteseka. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Miaka 12. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Maana yake ugonjwa ulisababisha hasara, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mstari wa 30. Mara Yesu alikifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nawe asema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote asimuone yule aliyetenda lile neno. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda zako kwa amani, uwe mzima, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Kwa mahali hapa tunaona huyu mama ambaye maisha yake yamekuwa hasara. Inawezekana alikuwa ameolewa, kakaa kwenye ndoa mwaka mmoja, damu zikaanza kutoka, ndoa ikafa. Huyu mama anapata hasara inayosababishwa na ugonjwa, hali yake ikawa mbaya. Lakini Biblia inatestify, inaeleza waziwazi kwamba huyu mama mali zake ziliisha. Aliwapa madaktari wamtibu, wakaenda kule, kila hospitali nzuri alienda, lakini Biblia inasema mali zake ziliisha, hakupona. Huyu mama akasikia habari za Yesu kwamba Yesu ni ufunguo. Anaenda kwa Bwana Yesu, yeye ambaye ni ufunguo, yeye ambaye anaponya, yeye ambaye anaokoa. Akasema imetosha sasa, maisha ya magonjwa na maisha ya hasara, naenda kwenye ufunguo. Biblia inasema aliposikia. We baba, we mama, umesikia nini? Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17 alisikia. Kwa huyu mama hakurupuka nyumbani mwake, aliongozwa na imani aliyoisikia. Ukitaka kutoka kwenye maisha hasara, ongozwa na imani, usiongozwe na maneno. Ongozwa na imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa huyu mama akalisikia neno, neno likamuongoza atoke nyumbani, neno likamuongoza atoke kwenye magonjwa, neno likamuongoza atoke kwenye madeni, neno likamuongoza atoke kwenye mabaya yaliyokuwa yanamtesa, neno likamuongoza. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa mama akaondoka kwenye mtazamo wa kuangalia watu, akainua macho yake akamwendea Yesu aliye Bwana wa uzima. Na ukitaka maisha yako yasiwe na hasara, acha kuangalia watu, mtazame aliyeangikwa juu, anaitwa Yesu Kristo, anaweza yote.
Huyu mama alienda kwa kila daktari, madaktari bingwa magonjwa kina mama aliwaendea, lakini hakupata majibu. Inawezekana na wewe umeenda kwa kila daktari, kwa kila tabibu, hukupata majibu. Leo natangaza liko jibu lako toka kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoa mtazamo kwa watu, weka mtazamo kwa yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Huyu mama anatoka ndani ya moyo wake anasema hasara basi, hasara basi. Watu wengi walikuwa wanafanya, wengine walikuwa wanaambiwa piga makofi ndio wanapiga makofi, lakini mama akawa na formula yake. Yeye alitoka nyumbani anasema ninakwenda kuligusa pindo la Yesu. Wengine walienda kuona Yesu ni wa namna gani, wengine walienda kuona miujiza, wengine walienda kuona nani anaanguka leo kwenye ibada, mapepo yanatokaje, wengine walienda kuona mtu ambaye wamesikia habari zake. Lakini mama hakwenda kuona, alienda kumuona Mungu aponyaye apate kumfungua. Leo kilichokuleta hapa ni nini? Huyu mama amebeba msiba. Yesu akaenda akaligusa pindo. Maana yake lile vazi la Yesu Kristo, alikuwa anaamini yako mafuta yanashuka toka kichwani yanatiririka kwenda mpaka kwenye nyayo. Ndivyo Biblia inavyosema, mafuta ya makuhani. Akagusa upindo kwa chini. Biblia inasema alipogusa yale mafuta yakasababisha huyu mama apone. Naye alipopona, Biblia inasema nguvu zikamtoka Yesu. Maana yake ni nini? Ugonjwa aliokuwa nao yule mama ulikuwa ni ugonjwa wa kiroho. Nguvu zikamtoka za kiroho zikamwingia yule mama, mama akapona. Yesu akasikia nguvu zimenitoka. Mama, baba, ukitaka kutoka kwenye maisha hasara, mtake Bwana na nguvu zake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa huyu mama hakwenda kuangalia mambo mengine, yeye alikuwa anaitafuta nguvu ya Mungu iwezayo kumtoa kwenye magonjwa. Na yule mama alipogusa pindo la vazi la Yesu, nguvu ya Yesu ikamtoka ikamwingia yule mama, mama akawa mzima. Na leo uwe mzima sawa sawa na nguvu za Bwana zitakazomtoka kuja kwako. Kuna watu wengi waligusana na Yesu, walimsonga songa, lakini hawakuondoka na nguvu. Si kila aliyekuja kwenye ibada anapona. Sio kila uliyewekea mkono atapona. Sio kila uliyemwombea atapona. Sio kila anayetoa sadaka atainuliwa. Yule aliyezamiria ndani ya moyo wake kwa imani yake, Mungu atamtendea. Kwa kuna watu wanaenda kwenye ibada kuiga. Kikuta watu wanaruka Kimasai naye anaruka. Ala, kwani ujiulizi? Kikuta watu wanalia naye anaanza kulia. Unalia kwa sababu zipi? Kwa lazima unachokifanya kiwe na sababu toka ndani mwako. Usiwe na maombi ya kuiga. Kuna wengine mpaka leo mnaiga hata kunena kwa lugha. Akisikia unanena hivi, unasikia naye kesha anaanza. Ala. Kunena kwa lugha hakuwezi kufanana. Biblia inasema Mungu anagawanya lugha kama atakavyo. Kwa matokeo yake tuna watu wanaekti kunena kwa lugha wakati hawana lugha. Hawana. Anakopi na kupesti mpaka kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anamgawia mtu kama apendavyo. Kwani uige kama sio uchizi wa kiroho? Takeni sana kuwa na karama za rohoni. Ujaambiwe uige. Kwa huyo mama angeenda na tabia za wapendwa za kuigiza, alikuwa anatoka na damu zake narudi nyumbani nazo. Yeye alitoka nyumbani akasema nikifika, hakutafuta mkono, hakutafuta mchungaji, hakutafuta Yesu. Alisema nikimuona tu Yesu nagusa pindo la vazi. Ana andiko lake analolisimamia. Mafuta toka kwenye ndevu za Haruni yanatiririka, yanatiririka. Andiko lile akasema hili ni langu. Na wewe leo beba andiko lako nikufanyie muujiza leo, nikufungue. Na ufunguo uko ndani ya neno. Come on. Kwa huyu mama akagusa, nguvu zikamtoka Yesu, zikaponya. Yesu akasema nguvu zimenitoka, nani amenigusa? Kina Petro akamwambia mwalimu, watu wanakusonga songa hapa, watu ni wengi mno. Akamwambia hapana, yuko special, aliyenigusa yupo. Mwisho yule mama anajitokeza. Yesu anamwambia ule mstari tuliosoma, anasema binti, mstari wa 34 Marko sura ya 5, binti, imani Yako, sio imani yetu. Imani yako, personal faith, imani binafsi. Kuna imani ya jumuiya na kuna imani ya mtu. Kuna jambo wengine wanaona haliwezekani, lakini kwako linawezekana kwa sababu una imani na huyu Yesu wako. Akamwambia binti, imani yake imekuponya, wewe nenda zako kwa amani na uwe mzima. Kwa kilichosababisha huyu binti apone si lile vazi alilogusa, imani aliyotoka nayo nyumbani. Sasa leo kuna watu ukiwaambia kugusa vazi watakuvamia kugusa makoti haya. Unaweza ukagusa na ukatoka, kama unaiga utagusa na utatoka, hakuna upako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu mama kilichomponya kiko Marko 5:34. Binti, binti, imani yako imekuponya. Hajamwambia ulipogusa vazi, vazi langu limekuponya. Kwani leo unanunua picha ya mhubiri kwamba itakuponya? Kwani leo unavaa bangili ya mhubiri kwamba inakuponya? Kwani leo unabeba maji ya upako kwa sababu yalimponya yule mama yule, naona nanunua hayo hayo? Mungu mponyaji haponyi kwa formula moja. Kwa hatuwezi tukawa ni watu wa kwenda kanisani kunywa mimaji. No, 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 no. Kwa lazima Mkristo usichanganye mambo. Binti, imani yako imekuponya. Lakini mtu anaweza akageuza hili neno hili, akatakata kanzu lake vitambaa vingi, unanunua kitambaa lake ukapone. Anakwambia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 alipogusa pindo, nami nimekata pindo la kanzu langu, leo kuna muujiza. Watu wanavamia pindo. Soma 34, binti, imani yako imekuponya. Hakuponywa na pindo, aliponywa na imani. Imani katika Yesu ni ufunguo unaofungua waliofungwa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Binti, imani yake imekuponya. Mkazo upo kwenye imani, hauko kwenye kitambaa. Lakini leo ukitaka kuwamaliza Wakristo, kata kata kanzu. Hapa nikivua mkoti huu kaukatakata napiga hela. Akamwambia binti, imani yake imefanyaje? Imekuponya. Kwa hapa hakuponywa na pindo. Kilichomsukuma kwenda kugusana Yesu ni imani. Ndio maana kuondoka na pindo. Aliliacha pale pale pindo la Yesu, lakini imani aliondoka nayo. Kwa wengi tunapishana na Mungu kwa sababu ya vituko vya imani. Unakwenda kanisani, unaenda una imani, hujui unaelekea wapi, wewe unakwenda tu kwa sababu umesikia kuna msalaba. Nenda. Msukumo wa uponyaji wako, msukumo wa kufunguliwa kwako lazima kuongozwe na imani. Ufunguo wa imani nimeweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga, nao utafunga, hapana atakayefungua. Imani. Kwa wengi mtagundua mmekwama, kwa sababu mlipoenda mlikuwa mnamtafuta mapindo. Unatamani na wewe uguse pindo la Bwana Yesu. Yesu anasema mwanangu, hapa ishu sio pindo, hapa ishu ni imani. Imani yako imekuponya. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima na usiwe na msiba tena. Na wewe leo uwe mzima kwa imani na usiwe na msiba tena. Kwa kuna mtu atakuja kwenye ibada hapa, anamtafuta mchungaji Katunzi, asipomkuta anaondoka, ambia hayupo. Ndugu zangu, ondoka kutafuta watu, ingia kwenye hatua ya kiimani ya kumtafuta Mungu na nguvu zake. Tumewatafuta watu wametuangusha, tumewatafuta watu wametukwamisha. Leo natangaza, mtafute Yesu aliyekufa msalabani. Yeye masaa yote asafiri, yupo madhabahuni pake kukuhudumia. Hawa wakaomba Mungu ajidhihirishe. Na huyu mama alitoka nyumbani mwake, anasema Bwana, nakwenda madhabahuni pa Bwana, naomba Bwana ujidhihirishe. Nimeteseka miaka mingi, nimetembea na msiba, naomba Bwana jidhihirishe kwenye maisha yangu, jidhihirishe kwenye mwili wangu, jidhihirishe kwenye afya yangu. Anaomboleza mama huku kaweka mavitambaa mengi, lakini ashukuriwe Mungu, alijidhihirisha kwake siku ile. Yule mama aliyekuja na huzuni hakuondoka na huzuni, aliondoka na furaha. Na jioni ya leo Bwana jidhihirishe kwenye msiba wako sawa sawa na kuamini kwako. Usiondoke na msiba, ondoka na Bwana. Anayeamini amshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigeregere.
Yohana sura ya 5, Mungu anajidhihirisha tena. Twende Yohana sura ya 5, Yesu akajidhihirisha tena. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 8. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, naye ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliompata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Miaka 38. Mstari wa 6. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati unapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maana yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sema amina kwa Yesu. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeweka begani mwako, nao utafungua, wala hapana atakayefunga, nao utafunga, wala hapana atakayefungua. Kwa mahali hapa tunaona Bwana Yesu Kristo ambaye kuzaliwa kwake Biblia inasema uweza wa kifalme uko begani mwake. Maana yake Yesu toka mbinguni ameleta ufunguo, na msalaba aliyoubeba begani mwake Yesu ni ufunguo tosha kwenye maisha ya mwanadamu. Ye mwanadamu anayetaka kupona, ye mwanadamu anayetaka kuinuliwa, ye mwanadamu anayetaka kuishwa, lazima akubali kuendea msalaba. Ukiudharau msalaba wafa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 18. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwetu tunaookolewa ni nguvu ya. Tunapojifunza habari ya ufunguo, Yesu akaingia Yerusalemu. Mgonjwa mmoja amelala kitandani miaka 38, tangu azaliwe ni mgonjwa, au ugonjwa ulimkuta katikati, lakini kalala. Wakaambiwa pale Yerusalemu kuna uponyaji kwenye birika. Yule mgonjwa akaamini, akaenda kwenye lango, akaenda kwenye birika lile ili apone. Aliamini. Lakini Biblia inasema tangu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 38 huyu mgonjwa hakupona. Ili eneo lipo mpaka leo. Kwa wale ambao tutakwenda Israeli, tunatarajia mwaka huu mwezi Novemba tarehe 6 kwenda Israeli, Uturuki, Jordan na Misri. Ili eneo lazima tufike. Kwa nini tunafika eneo hili? Ni eneo la muhimu sana, kwa sababu ndiko nyumbani kwa Bikira Mariam alipokuwa anazaliwa. Ndio nyumbani kwao pale Yerusalemu, pale ndio nyumba yao ipo. Mahali pale limejengwa kanisa kubwa la zamani, lilijengwa kipindi cha Konstantino wa Rumi, na injinia mmoja mchoraji na mjengaji alikuwa anaitwa Antonio Baruti. Walijenga kanisa mahali pale kwa kumbukumbu nyumbani kwa Mariam, kijijini kwao Yerusalemu. Kuna kanisa mahali pale inaitwa kanisa la Mtakatifu Ana. Kwa kuingia ndani ya lile kanisa, mnashuka chini ngazi, ndio mnaikuta nyumba ya udongo waliokuwa wanakaa kina Mariam iko ndani. Walijenga kanisa lakini lina ngazi, mnashuka chini. Niliwahi kueleza na siku nyingine kipindi ambacho Yerusalemu ilianguka mikononi mwa Waislamu wale wakina Ottoman Empire, ile kanisa wakulibomoa kwa sababu kwenye Qur'ani wanaamini Isa ndiyo Yesu na Mariam ndiyo mama yake. Kwa hiyo waligeuza lile kanisa kuwa madrasa, kuwa wanafundisha watoto wao imani au Korani. Bwana sifiwe sana. Kwa kanisa liko tokea miaka hiyo mpaka leo lipo. Bwana sifiwe sana. Kwa Yesu alifika kabla kanisa halijajengwa lile. Lakini mahali pale pembeni ukienda yale matao matano yapo. Mpaka leo maji yale ambayo walikuwa wanayategemea uponyaji yapo mpaka leo kule chini ukiingia unayakuta maji. Lakini hakuna anayeenda kwa sababu Yesu ndiye maji ya uzima. Kwa pale pamebaki kama palivyo. Yale matao matano yamebaki kama yalivyo. Kwa sababu hakuna anayeenda kuchukua maji, ni watu wachache wachache sana wenye imani za mchundo mchundo ndo wanaingia kuchota maji kule. Lakini Biblia inanieleza na Biblia inanionyesha kwa habari ya huyu mgonjwa. Piga picha alipokuwa amelala kitandani, alikuwa anaomba maombi gani? Anaona wenzake wanapona, wenzake wanaenda, yeye amelala kitandani. Ni sawa sawa umelazwa hospitali, unaona wengine wanaruhusiwa kwenda nyumbani, wewe uko humo modi. Kuna mateso mengine yakiwa kwako yanakuumiza. Unaona majirani zako wanaenda, wewe umekwama. Unaona wale uliosoma nao wanaenda, wewe umekwama. Unajiuliza kwa nini? Mahali hapa tunaona kilichofanyika. Mtumishi wa Mungu huyu, Yesu alipomuona katika hali ile, si kwamba alikuwepo mtu mmoja, walikuwepo wengi. Soma vizuri pale. Kwa nini alipona mmoja? Alimponya mmoja kwa sababu alikuwa na imani ya kupona. Biblia inasema mahali pale kulikuwepo jamii kubwa ya wagonjwa, viwete, viziwi, vipofu, na huyu jamaa kiwete wa miaka 30. Kwa hili Mungu hakufungue kukuondoa kwenye maisha hasara, lazima uwe na imani ya kutoka kwenye hasara. Tunaweza tukawa tunafanya biashara pamoja kwenye eneo moja, mtazamo wako ndio utakao kutoka. Tunaweza tukawa tunaazimana, wewe unaniazima moto, mimi nakuazima chumvi, wewe unaniazima pilipili, mimi nakuazima ndimu. Ndio maisha yetu. Lakini ukitaka kuondoka kwenye maisha ya kuazima moto, kuazima na chumvi, inawezekana. Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa. Na hapa naomba usome vizuri. Yesu haponyi kila mtu. Andika, Yesu haponyi kila mtu. Anamponya mwenye imani, anamponya mwenye imani ya kupona. Mbona aliwaacha wote pale? Lakini ingekuwa mimi pale ningepiga mikono kwa jina la Yesu, simama uende, unabandika na huyu, unabandika na huyu. Yesu wala kushughulika, alishughulika na mmoja. Beba godoro lako nenda. Wengine wote wakaendelea kulala. Kwa haya mambo ya maombi, ya kuomba ama kuombewa, lazima yasukumwe na imani. Imani ndiyo ufunguo. Huyu mgonjwa alikuwa na imani, akamwambia beba godoro nenda. Kwa leo mgonjwa usipomwekea mkono, lakini hapa hatuoni kama aliweka mkono. Alimwambia beba godoro lako. Kwa huyu alichokuwa na kosa kwenye maisha yake ni neno lenye nguvu la kumtoa alipo kumpeleka pengine. Na leo beba godoro lako uende. Maana yake ondoka kwenye mkwamo, nenda hatua nyingine mbele zaidi. Akanyanyuka akaenda sawasawa na neno la Yesu. Kwa tunapoomba Bwana ajidhihirishe kwenye maisha yetu, lazima tumwambie Baba, tunakuhitaji hapa tuliporara, hapa tulipokwama, miaka yetu imeenda, imewekewa mazuio, tunaomba ufungue tuanze upya. Na mwezi wa 9 nimesema ni mwezi wa kuanza upya, tutaanza upya tu. Jitwike godoro lako uende. Kwa hapa ninachotaka ni Mungu anavyoweza kujidhihirisha na kufungua mtu. Huyu mtu akapona. Biblia ina maeneo mengi sana ambayo Bwana amehudumia watu. Huyu wa miaka 38 kapona, huyu wa miaka 12 kapona. Ukienda Matendo ya Mitume sura ya 3 utakuta mtu mwingine kiwete toka tumboni kwa mama yake. Huyu naye alikuwa ni kiwete, mtu kiwete toka tumboni kwa mama yake. Kwa lugha nyingine, hajawahi kwenda kokote. Wenzake wanakwenda, yeye haendi. Wenzake wanasoma somi, wenzake wanafanya biashara, afanye biashara, yeye ni kiwete. Petro na Yohana wakamkuta kiwete yuko stranded, yupo kwenye mlango anazagazaga mlango wa hekalu. Watu wamemweka pale, hawa anaombaomba visenti. Biblia inasema kwenye mlango mzuri, Matendo ya Mitume sura ya 3, kuna mtu pale. Watu wanaingia ndani ya hekalu, lakini yeye haingii.
Kuna watu kwenye maisha yenu mmewekewa mazuio, mko milangoni baada ya kuwa ndani. Umefanywa kuwa ngazi ili wengine wapande. Umefanywa kuwa rango ili wengine wapite, lakini wewe uko pale pale. Petro na Yohana akagundua kuna watu wamemweka kiwete hapa wanapiga hela, subiri nifanye kitu. Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kiwete yule akakunja uso kwa sababu alikuwa anataka hela. Maana yake ni nini? Ukitaka uondoke kwenye mkwamo, chukua msimamo wa Mungu, achana na msimamo wako. Usiwe rigid. Ukitaka Mungu akuondoe kwenye mkwamo kiroho, kiuchumi, kimaisha, kikazi, kindoa, punguza misimamo yako, achana nayo, chukua msimamo wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitakushauri, nitakushauri mimi Mungu, nitakuonyesha njia mimi Mungu, nitakufundisha mimi Mungu, nitakulinda mimi Mungu. Acha msimamo wako. Kwa kuna watu ambao hata Mungu akiwafundisha namna gani, labda waue ndio watamuelewa. Akubali kubadilika. Wewe kiwete, tutazame sisi, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Wakamshika mkono. Biblia inasema vifundo vyake vikatiwa nguvu. Yule kiwete akaruka kuingia hekaluni, hakwenda mtaani. Maana yake ni nini? Ukifunguliwa ukapona, usiondoke kanisani. Wengi mmemfanya Mungu kama daradara, kwamba unapanda daradara kutoka Kijichi kwenda posta. Ukifika posta, daradara ushughuliki nayo tena, wala uchukue hata namba ya konda wala dereva, haikuhusu. Kazi ya daradara ni kukufikisha, na wenyewe wanajua wamekufikisha na wao wamefika. Hawakuhitaji, huwahitaji, lakini Mungu anakuhitaji. Bwana anakuhitaji. Bwana anakuhitaji. Usije ukaja kuombewa halafu baada ya maombi unaingia mtaani. No, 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 no. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu haendi mbali, anazunguka zunguka, anaangalia pale alipotolewa. Je, pana moto? Akikuta uliombewa jana ukapona nusu, ukuendelea moto kwa uzima, anatafuta pepo wengine saba wanaingia ndani ya mtu huyu yule. Biblia inasema hali ya mtu yule itakuwa mbaya, ni afadhali asingeombewa. Po nyinyi ambao mnarukaruka, leo hii Jumamosi naombewa, kesho Jumapili uji. Unakaa kwenye TV asubuhi unaangalia, unapoteza kitu. Bwana amekutendea, kaa kwa Bwana. Bwana amekuinua, kaa kwa Bwana. Bwana anataka uwe na ushirika naye. Lakini leo naombewa, baada ya maombi unaenda baa kunywa pombe, lazima uchanganyikiwe tu. Maisha ya dhambi, maisha maovu upaswi kuyarudia. Bwana amekuokoa kama mke wa Lutu aliokolewa, lakini unamuona kama mama kale mche kanageuka tena nyuma, kanageuka nguzo ya chumvi. Imani yetu haina reverse, ni kusonga mbele. Yule kiwete akapona. Biblia inasema akaingia hekaluni akiruka ruka. Soma vizuri Matendo ya Mitume sura ya 3. Wale waliokuwa wamemweka mlangoni walipoona kiwete anarukaruka, wengine walimtukuza Mungu, kuna wengine walikasirika. Soma vizuri pale. Kuanzia hapo wakatafuta mpango wa kuwakamata kina Petro na Yohana. Petro anawaambia, huyu mtu dhaifu, huyu mtu kiwete, Mungu amemponya, leo mnatuweka gerezani kweli? Maana yake ni nini? Kuna watu wanafurahia magonjwa yako, kuna watu wanafurahia shida zao, ni mtaji. Kama ulikuwa unaenda kwa mganga wa kienyeji kila mwezi, sasa umeombewa umepona, mganga atafurahi? Atanuna tu. Anakupigia simu, naambia sasa hivi nimeokoka, ambia hayo utaona. Anarusha makombora, makata, Suriani, Anzura, Jabali, yote anakuja, alafu anakuta na wewe huna maombi, unabugia ugali. Yule mganga wa kienyeji kwake wewe ni mteja. Kwa yeye hawezi kufurahi habari ya Injili kwa sababu inamnyang'anya wateja. Kwa ukikataa kwenda analikoroga.
Lakini ukikaa kwenye ibada akilikoroga lazima linywe yeye kwa jina la Yesu Kristo. Haliwezi kukupata. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kiwete akapona. Lakini hoja yangu, kwa nini watu walikasirika? Kuna watu ambao wana kuweka chini, wao wanapanda kiroho. Jioni ya leo Biblia inaniambia Kristo Yesu anaenda kujidhihirisha kwako. Wale waliokuambia inama tupite, watainama wao, wewe unakwenda kupita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kuna mambo matatu ama mawili ili Mungu akufungue, afanyike ufunguo wa kuondoa kwenye hasara. Nimesema jambo la kwanza, uwe na imani thabiti katika Mungu. Ondoa imani yako kwa watu au kwa vitu. Biblia inasema halaaniwe mtu yule anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake, wakati moyoni mwake amemwacha Mungu. Halaaniwe. Kwa lazima ujenge trust, ujenge imani, ujenge tumaini kwa Mungu. Biblia inasema ulimwengu na vyote unavyoviona hivi viliumbwa kwa neno, havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Waibrania sura ya 11, soma kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 6. Vitu vyote unavyoviona viliumbwa, havikutokana na kitu ambacho kilikuwepo tangible. Mungu alisema iwe na ikawa. Na leo wewe si mtu wa sala, ndivyo itakavyokuwa. La pili, lile unaloliamini kwamba hili ni langu, litolee sadaka. Unaamini hapa ni pangu, toa sadaka ya kufungua lango la faida badala ya lango la hasara. Naelekea hapa napatolea sadaka kabla sijafika. Bwana anasema atakapoiona sadaka, Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Wana wa Israeli walitoa sadaka kabla ya kutoka Misri. Mungu alipoambia mnaenda, akaambia wekeni sadaka kwenye mlango na kwenye madirisha. Wanaweka sadaka ya Pasaka kwenye milango ili sadaka ifanyike lango lao la kutoondoka na umaskini. Waliondoka na utajiri. Walipokwisha kutoa sadaka, nenda hiyo hiyo Kutoka 12 mstari wa 29, nenda nao mpaka 30 na ndipo Farao anawaambia, jamani, tuliwadhulumu miaka mingi, miaka 400, tumewanyang'anya dhahabu, tumewanyang'anya fedha. Sasa chukueni fedha muondoke, chukueni ng'ombe wenu, chukueni kila kitu. Biblia inasema wana wa Israeli wakawateka nyara wa Misri. Sasa unamtekaje mtu nyara wakati una silaha? Silaha za Bwana zinafanya kazi kwa jinsi ya nini? Ya Roho. Watu waliachia dhahabu, watu waliachia fedha, watu ambao walilala wakiwa watumwa waliamka asubuhi wakiwa matajiri. Ndivyo itakavyotokea kwako. Haijalishi jana ulilala ukiitwa nani, umeamka leo unaitwa nani. Unapoondoka kwenye ibada ya leo, kama unanielewa sema amina. Nasema unapoondoka kwenye ibada ya leo, hautaondoka kama mtumwa, kwa sababu Bwana Yesu Kristo amesimama malangoni. Yeye anasema nabisha, atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitaingia kwake. Leo Bwana anakwenda kuingia kwako, anaingia kwenye biashara, anaingia kwenye ndoa, anaingia kwenye kazi yako. Pale ambapo hapajawahi kwenda, leo patakwenda. Yesu akawaambia, nitakapoiona damu kwenye miimo ya milango, kwenye nyumba zenu, kwenye biashara yenu, nitakapoona mahali pale. Yesu anapokuja kwako, umeweka nini mlangoni? Umeweka nini kwenye biashara? Umeweka nini kwa watoto wako? Kile ulichokiweka ndio point of contact ya Mungu wako. Imani na sadaka vinakwenda pamoja. Mwambie Baba, leo naachilia sadaka hii kwa ajili ya afya yangu, naachia sadaka hii kwa ajili ya ndoa yangu, naachilia sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu, naachilia sadaka hii kwa ajili ya familia yangu. Kile unachokiachilia mbele za Bwana kitabeba maisha yako. Inua mikono yako, inua sadaka Yako. Baba yupo katikati yetu, anasema nitakapoiona hiyo damu yangu, damu ya Yesu leo ikae kwenye mlango wako, ikae kwenye familia yako, ikae kwa watoto wako, ikae kwenye familia yako. Kila mtu inua mikono, inua na sadaka yako, mwambie Baba, naomba ujidhihirishe. Inua mikono yako, aliyerara karara, paza sauti yako, mwambie Bwana jidhihirishe. Inua sasa imani yako, inua sasa imani yako, inua sasa imani yako. Omba mama, acha kurambaramba midomo, piga kelele usiache. Ita Yesu kwa sauti yako. Bora masayaba, yule mama mwenye msiba hakuomba KVIP, alimwambia Baba, niko mahali hapa, nimebeba msiba. Anza ukataa msiba, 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 anza ukataa msiba. Dada kataa msiba, binti kataa msiba. Kwenye lango la ndoa weka damu ya Yesu, kwenye lango la familia weka damu ya Yesu, kwenye nyumba yako ita damu ya Yesu. Raka sakaba, raka sakaba, raka sakaba, raka sakaba. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Omba mama, omba dada, damu ya Yesu iwe kwenye malango yako, iwe kwenye familia yako, iwe kwa watoto wako. Mwambie Baba, walichinja mbuzi, kataa makafara yao, kataa matambiko yao, kataa uchawi wao. Kila mtu omba. Sijaona maombi, naona watu wanaomungunya maneno. Piga kelele sasa, kataa msiba, inua mikono yako na kamata waliokuwekea zuio. Walisema hata zaa, walisema hata olewa, wamekuweka mlangoni, mabibi zako, mashangazi zako, leo wanapigwa, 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 wanapigwa. Waliondoa kiti, waliondoa kiti, waliondoa kiti, waliondoa nafasi. Rombo taka riandarabasi, na ikataa hasara, na ikataa hasara. Utabeba hasara, kataa hasara mama, kataa hasara kijana, kataa hasara kwenye maisha, kataa kwa mtu hasara. Rimbo sairabo, raka sairabo. Mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, yakatae mateso yarikaira mori kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, roko sairabo, mwache wamtoe kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono, raka sairabo, fumba macho yako. Hii ni operation. Inua mikono kwa damu ya Yesu. Walikuwekea zuio, walikuwekea zuio, zuio la waganga. Namuona bibi yako aliweka zuio kupitia kitovu. Leo ninanyonga, napiga hicho kitovu walichokamata, wanaondoka sasa, wakurao wanaliwa. Piga kelele, umeteswa kwenye lango. Operation raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono, hii ni saa ya vita, hii ni saa ya vita, inapiganwa langoni. Napiga miungu yao, wanakuachia hicho kichwa chako walikifunga, huo mgongo wako waliwekea jiwe, jiwe kubwa linaondoka, linaondoka, linaondoka. Hii ni saa yako, inua mikono, inua mikono, piga kelele, raka sairabo, raka sairabo, shoto kulia kwa moto, kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa, kerima iramo, erima iramo, erima iramo, erima iramo. Omba kanisa kwa jina la Yesu, kila zuio waliokuwekea linaondoka, linaondoka, linaondoka. Zuio lao linaondoka, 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 linaondoka.
Rejesha nyota yangu Bwana, rejesha nyota yangu Bwana.
Inua mikono, piga, ita damu kwenye miguu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita sasa, inapita sasa. Hayo maumivu yanaondoka, hayo maumivu yanaondoka. Napiga agano, agano la kichawi dhidi ya miungu hiyo, miungu yao, hiyo miungu yao iliyokufanya hasara, leo naondoka. Ikatae hasara, ikatae hasara, ikatae hasara, ikatae hasara, ikatae hasara, hasara ya Wanyamwezi, hasara, hasara ya Rwanda, ya Burundi, ya Makongo. Kila teso linaondoka, kila teso linaondoka, kila teso la mizimu linaondoka. Inua mikono, omba kwa imani, omba kwa imani.
Niache nikampige mama kwa jina la
Tunasafisha, tunasafisha. Omba kwa imani, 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 omba kwa imani. Imani yako leo inakuponya, imani yako leo inakuponya. Piga hilo kaburi, piga hilo kaburi, kataa kaburi lao, kataa kaburi lao. Pale Ruangwa, napiga Ruangwa, Rwangwa yao, rwangwa yao, napiga mizimu, napiga mizimu, mizimu yao, mizimu ya Wamwera inakamatwa sasa, mizimu ya wao, napiga kigoda, napiga kiti, kiti ulichoketishwa, kiti chao wale Wamwera kinaondoka sasa, na kigoda chao, na kigoda chao, na kigoda chao kinafyatuka sasa, kinafyatuka sasa. Piga kelele, unakamatwa kwenye lango, kemea lango, piga vigoda vya kabila lako, Wagogo, Wafipa, Wahaya, piga vigoda vya kwenu, piga mikuki yao, piga mundu zao, omba kwa imani. Walikuketisha kwenye kiti cha mizimu, walikuketisha kwenye kiti cha majini, weza wako kaonekane, ni katika damu ya Yesu. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo nimekataa kuwa mtu wa hasara. Rudia kwa sauti, leo nimekataa kuwa mtu wa hasara. Rudia tena, leo nimekataa kwa damu yako Yesu, mimi si wa hasara. Wewe hasara, toka. Wewe wete, toka. We magonjwa, toka. We kifungo, toka kwa jina la Yesu. Leo hii mimi ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima. Nakiri uzima, niwe mzima. Nakiri uzima, niwe mzima. Ee Yesu, naomba unirehemu, unitakase, unisafishe.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri Binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Msikia maombi, mwenye majibu yote, nani kama wewe? Baba wa Yakobo, o Baba wa Isaka, utujibu leo Baba, usijebagua, ukae nasi kila muda Baba, utuongoze. Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Oh Baba, Baba,
Mahali hapa ulipopachagua paitwe kwa jina lako, Mungu mwenye nguvu. Twaomba macho yako na masikio yako yawe pamoja nasi usiku na mchana. Mahali hapa ulipopachagua paitwe kwa jina lako, Mungu mwenye nguvu. Twaomba macho yako na masikio yako yawe pamoja nasi usiku na mchana.
msikia maombi, mwenye majibu yote, nani kama wewe? Baba wa Yakobo, o Baba wa Isaka, utujibu leo Baba, usije Ufunguliwe.